Klabu za mpira wa miguu nchini Tanzania zimeanza kujitetea kwa ajili ya msimu ujao wa 2023 2024, na maanisha zimeanza kusajili, yes, kwa ajili ya kuwa sawa kabisa kwenye msimu ujao. Na klabu ya Young Africans wao wametangaza kumsajili beki wa Singida Fountain Gate FC, namzungumzia Nickson Kibabage kama mmoja ya watu ambao wataongeza nguvu au wanaongeza nguvu kwenye safu yao ya ulinzi ya msimu ujao wa 2023 2024, yani 2023 2024. Kibabage sasa hivi anaenda kuungana na wenzake wakina Dickson Job na Kibwana Shomari ambao kama unakumbuka vizuri alicheza nao kwenye timu ya taifa ya vijana ya Tanzania under 17, ilikuwa ni Serengeti Boys ambapo ilishiriki AFCON under 17 mwaka 2017 nchini Gabon. Kwa hivyo hatakuwa mgeni sana pale Yanga, ila atakutana na ndugu zake ambao alicheza nao kule nchini Gabon ambaye ni Dickson Job pamoja na Shomari, I mean Kibwana Shomari. So Wanayanga mmepata jembe bana. Sasa hivi Kibabage ni mwanajangwani, anavaa zake kijani na njano. So yeah, big shout to Young Africans kwa usajili huu ambao wameufanya, na tunatarajia kuona wengi wakisajiliwa kwa sababu kila klabu inatamani kujitetea, na Yanga kwa upande wake tunajua ni moja kati ya klabu ambazo zina historia nzuri, lakini pia hazitaki kupoteza. So yeah, wamemchukua Kibabage kama moja kati ya watu ambao watakamilisha safu yao ya ulinzi kwenye msimu ujao wa 2023 2024. Vipi, usajili wameupatia au wameuziwa mbuzi kwenye gunia? Drop your comment there. Mimi ni Sarafina Jerry. Yes, behind the camera I got my man Draved the Gas.